Nikianza na nani anatakiwa kupata msaada zaidi, nitakwambia ni wote, kwa sababu kuna kitu tunaita emotional intelligence, namna ambavyo ninatambua hisia zangu, lakini pia natambua hisia na za watu wengine na namna ya kuzihimili.
Mm. Yeah, okay. Yeah. Mm.
Unaweza ukakuta Tira, wewe unatambua hisia zako na namna ya kuzihimili, lakini mimi sijui.
True. Mm-hmm. Mm.
Obvious, lazima tutashindwana, tutagombana tu, sababu wakati wewe unafikiria hapa si sehemu ya kusema, mimi nasema.
Yeah. Yeah.
Wakati mimi nategemea hapa ni sehemu ya wewe kunyamaza, unaona is the right thing ya kusema, kwa hiyo tunajikuta tunajibizana, vitu vinakuwa havitokei.
Mm.
Na ukitazama mfano wa tafiti ambazo zinatueleza, kwa mfano kwa issue nzima, nitumie mfano wa ugonjwa mmoja wa akili, depression.
Yeah.
Age ya miaka 15 mpaka 29 inaathirika sana, lakini utashangaa wahanga wakubwa ni wanawake, japo kuna vitu vya kibiolojia hapo vinazungumzwa, hormones na vitu kama hivyo.
Okay. Okay. Mm. Okay. Mm-hmm.
Sasa wanaokuja kufanya matukio mfano ya suicide kwa ukubwa ni wanaume kuliko wanawake. Unajua mtu ambaye anaonyesha kama anataka kufanya tukio la kujiua kwa namna yoyote ile ni ana seek for help, anahitaji msaada.
Yeah.
Na watu wengi wanaojiua, Tira, psychologically sio kwamba huwa wanataka kufa, ila huwa wanataka kukiua kile kitu ambacho anakisikia ndani kama ndo kinamsumbua.
Ndani yake. Mm.
Sasa by that time anakuwa hana alternatives na anahisi kama akifa hiki kitu kitakuwa kimeondoka. Kumbe by kwenda kwenye his counseling, kwenda kwenye psychotherapy, kwenda kwa mchungaji wako, kwa shehe wako, kwa mzee wa kanisa unayemwamini ukazungumza naye, somewhere somehow anaweza akakupa alternative ya kuliona tatizo kama changamoto, lakini kwa perspective ambayo wewe hukuwa umeiona.
Yeah. Yeah.
Sasa umri wa miaka 15 mpaka 29 ni umri ambao una vitu temporary vingi sana.
True.
Tuna marafiki temporary hapo wengi, tuna wachumba wapenzi temporary wengi.
Mm-hmm. Wengi.
Ndio maana ukimkuta mtu kidogo miaka 30 ana behave katika tabia za miaka 10 na kitu, lazima tuangalie huyu mtu kwenye malezi yake kulikuwa kuna shida gani, makuzi yake yameendaje.
Yeah.
We expect by 26 kuendelea huko, at least ile maturity unakuwa unaanza kuidevelop taratibu. Sasa kwa msaada ni wote, lakini jinsia ya kike na kwenye uhalisia sasa tutoke kwenye vitabu na vitu vingine, inaonekana kama inakumbwa na matatizo sana because of the dependence fallacy, kwa maana ya ule utegemezi ambao upo.
Yeah. Yeah.
Unajua mtoto wa kiume kama nilivyosema, anaachwa anajikulia tu mwenyewe na nini, anakuwa anajua kujitafutia, anajua kujichumia, anajua kujitegemea, kujipambania, kujitetea na ni mwepesi wa kufanya kazi yoyote.
True. Na ni mwepesi kufanya kazi yoyote.
It's a different story with the angels, malikia ambao tunao, ambao kuna zile standards zinakuwa set na mwisho wa siku zinakuja kuwaumiza.
Yeah. Unafanya kazi gani? Mm.
Naweza nikakupa mfano.
Mm.
Kuna mtu leo hii anaweza akawa manipulated, anaweza akawa anapitia abusive relationship, anapigwa, anafanyiwa kila kitu cha ajabu, lakini anakuja nakwambia mimi yule mwanaume simwachi, nampenda.
Mm.
Sio kweli. Uoga ni kwamba kama alinipangia nyumba sehemu fulani, itakuwaje?
Yeah. Nikimwacha.
Kama alikuwa ameninunulia simu hii na ndo inanipa status, akininyang'anyaje?
Ah.
So uoga sio kuondokana na ile changamoto, lakini uoga ni yeye kujitegemea. And I always tell women, tafuta financial freedom, lakini ukishapata hiyo financial freedom usitaki kuwa mwanaume, baki kuwa kama mwanamke. Ukishakuwa na fedha zako, flow of cash ambayo una uhakika wa kula, kujinunulia nguo, kununua gadget yoyote unaotaka, sio rahisi mimi nikaja nikakuendesha.
Mm-hmm.
Lakini pia haikufanyi kuwa mwanaume kwa kuja kutaka kuingilia dunia ya wanaume, italeta conflict.
Yeah.
Kitu kama hicho kinaweza kikasaidia sana, ila wote tunahitaji kusaidiwa.
Sana.
Mimi nijue roles zangu kama mtoto wa kiume ni nini, ukomo wake ni wapi, na wewe kama mwanamke roles zako ni zipi, ukomo wake ni wapi.
Mm.
Ni roles zipi sasa ambazo zinahitaji tushirikiane bila kujali mimi ni wa kike au ni wa kiume.
True.
Nitakwambia kitu Tira, niliwahi kutoa hii kauli sehemu. Wanaume wengi tunaoa just because hatuwezi kufanya shughuli ndogo ndogo ndani, kupika, kujifulia.
Mm.
Hatuoe kwa sababu tuko tayari, wengi tunaoa ili tusaidiwe hizo kazi.
Yeah. True.
Lakini wapo wanawake wengi wanaamua kuwa na wanaume kwa sababu hawawezi kujitegemea. Kwa anaamua kumtegemea mtu mwingine in the name of love.
Housewife. Yeah.
Sio, unaelewa vizuri? Lakini hivi vitu tungefundishwa tukiwa bado wadogo, kuna vitu hapa katikati visingekuwa vinatokea. Mfano, sijipi promo, najua kupika, najua kufua, nafanya usafi ndani, everything, na nakupikia chakula kama kapika mwanamke. Do you think nikitaka kuoa namhitaji mwanamke kwa ajili ya nini?
Mapenzi. Upendo.
Asante kwa kunijibu swali vizuri. Upendo. Lakini kabla tujafunga kitu kidogo, mimi nalia sana na wanawake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wanawake mkiamua kufanya dunia iwe sehemu salama, you can.
Mwanamke leo ukiamua kuheshimu ndoa ya mwanamke mwenzako, usichukue mume wake, hii dunia itakuwa sehemu salama. Mwanamke leo ukiamua kumpenda mwanamke mwenzako na ukamsupport, hii dunia itakuwa sehemu salama. Mwanamke leo ukiamua kuto kupatikana kirahisi, sidhani kama sisi wanaume tunaweza tukaonekana kwamba hatutulii, sababu I cannot force you.
Yeah.
Ila ukisha kuwa najua kwamba nakupata kirahisi na vitu kama hivyo, kuna vitu vinakuwa viendi. So it's you ambao mnaweza mkabadilisha hii dunia ikawa a better place for everybody. Naitwa George Boniface Chacha.